Jamii Sanaa Utamaduni, KyataOnline, tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo tunazungumzia video hii ambayo unayoiona hapo. Ni video ya wezi waliovamia duka moja, duka ambalo linaonekana bila shaka walinzi walishindwa cha kufanya, aidha walichoweza kufanya ni kuweza kuwarekodi na kuweza kupigia simu polisi ili waweze kuingilia kati kile ambacho ilikuwa kikiendelea. Na katika mitandao inatajwa kwamba walinzi hawa ambao huwa wakiajiriwa kwa ajili ya kulinda usalama wa wateja vile vile na mali ambazo zinapatikana katika maduka hayo, walinzi hawa walijipata katika hali ambayo katika mitandao ya kijamii wameshambuliwa kwa kiasi kikubwa, wakidaiwa ya kwamba hawakuweza kutekeleza jukumu lao, kwa kuwa jukumu lao ni kuhakikisha kwamba mali katika maduka hayo mali zinakuwa zipo salama, lakini sio jambo ambalo linaonekana katika video hii. Wanaonekana wakipiga simu polisi, wakinasa video, huku katika mitandao kitendo hicho kikichukuliwa kama hawakuweza kabisa kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa kile ambacho tumeona katika mitandao. Inadaiwa ya kwamba walinzi hawa wangekabiliana na wezi hawa na kuweza labda kuwakamata, aidha kuwanyang'anya kile ambacho waliweza kuiba katika maduka hayo. Unawaona wezi hao walijifunika nyuso zao vizuri ili wasiweze kutambulika na kuvunja kabati na kuiba kile ambacho walichokuwa wamenuia kuiba na kuweza kutoroka, kukimbia kutoka katika duka hilo bila tatizo lolote lile, isipokuwa kuanguka tu, labda mmoja wao aliweza kujikata na vigae ambavyo sababishwa na wao kuvunja duka hilo na kuingia kwa nguvu. Lakini uhalisia wa mambo upo hivi katika nchi za magharibi, aidha nchi ambazo tayari zimekwisha endelea, mwizi anapoingia dukani, aidha mtu yoyote anapoingia sehemu ambayo hajaruhusiwa kuingia, licha kwamba atakuwa kajificha uso wake usiweze kuonekana aidha kutambulika, ila nguo zake, mavazi ambayo huwa amevaa, muonekano wake, wanaweza kukadiriwa ana uzito wa kilo ngapi, ana urefu wa kiasi gani, mwili wake upoje, ameingia wapi, alitokea wapi, alibadilisha nguo mpaka kufikia kuonekana alibadilisha nguo akiwa sehemu gani, alitoka hapa akiwa kavaa vipi, aidha alikuwa akitembea vipi, aliingia kwenye gari gani na gari hilo lilimpeleka sehemu gani mpaka mtu huyo anafikia kukamatwa. Kwa hiyo ni jambo rahisi kabisa kwa jeshi la polisi kufuatilia wahalifu kama hawa na kuweza kuwatia mbaroni. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kabisa kuona walinzi kushindwa kuwavamia moja kwa moja wezi hao. Walikuwa wakihofia maisha yao kwa kuwa walinzi hao huwa hawana silaha, na silaha pekee ambayo wanayo mkononi ni simu. Na kama unavyofahamu, simu inatumika kwa njia tofauti na kwa manufaa tofauti. Unaweza kunasa video aidha picha, na inaweza kuwa ushahidi tosha kabisa kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo wezi hawa kulingana na kamera za ulinzi ambazo zinapatikana katika duka hilo na mjini kote, kwa sababu inatajwa kwamba kila baada ya mita 100 katika mataifa yaliyoendelea magharibi huwa kuna kamera. Kwa hiyo kokote kule ambapo walipoweza kupita, basi kamera ziliweza kuwanasa na kuona walielekea wapi mpaka watakapofikia kukamatwa. Kwa hiyo kamera hizo zitachukuliwa na video ambazo zilizonaswa zitachukuliwa na wataalamu ili waweze kufuatilia ni watu gani walikwenda wapi na hadi kufikia kubainika. Licha kwamba nyuso zao wamejifunga vizuri wala wasiweze kutambulika, lakini kule ambapo waliingia, kile walichofanya, wanaweza kufikia mpaka kutambulika. Ndio maana unaweza kushangaa katika maduka, unapoingia dukani unaweza kujikuta umesahau kitu fulani. Kwa mfano begi lako ulilokuwa nalo mkononi, aidha mgongoni, umeingia dukani tayari umechoka, umezunguka sana, basi unachukua begi lile unaliacha, unaliweka juu ya meza aidha juu ya kiti na kuendelea na shopping yako. Lakini baada ya hapo unajikuta umesahau, umeondoka. Unaweza kurudi hata baada ya siku 3 begi lako kalikuta, na ukajiuliza vipi begi hili nimelikuta, jambo ambalo katika mataifa yetu barani Afrika ni jambo gumu sana kuweza kutokea. Huwa yanatokea lakini ni kwa nadra mno. Unavyoacha begi lako pale, kila mtu anaogopa kugusa begi hilo. Anadhani ya kwamba akichukua begi lile tayari atatajwa kuwa ni mwizi, na pindi ambapo kamera zitakapofuatiliwa ili kujua begi hili nani alilichukua, aliyechukua lazima ataonekana na utafuatiliwa. Hata baada ya wiki 2 aidha mwezi mmoja, unaweza kukamatwa na kuambiwa kwamba ulichukua kitu fulani sehemu fulani na sio mali yako, na kutajwa kwamba wewe ndio mwizi. Kwa hiyo hawa ambao waliokimbia na hawa ambao wanaojaji ya kwamba walinzi hawa hawakutekeleza wajibu wao, wasubiri baada ya muda, watu hawa wahalifu bila shaka watakamatwa na jeshi la polisi.
Kamera za ulinzi katika maduka aidha katika maisha ya kawaida tu ni kitu muhimu sana ambacho kinaweza kumwokoa mtu kuepuka matatizo kemkem. Ni Jamii Sanaa Utamaduni, unasemaje kuhusu lawama ambazo wanatupiwa walinzi hawa kutokana na kitendo hiki ambacho inaonekana ya kwamba wameshindwa kuwavamia aidha kuwaziwia wezi hawa na kuchukua uamuzi wa kurekodi video wezi ambao wanaiba katika duka lao licha ya kwamba wanafahamu kuwa kuna kamera za ulinzi katika duka hilo? Tuachie ujumbe wako.